Naam, fungua nami katika kitabu cha Kutoka. Tulisoma Kutoka jana, cha tuendeleze kitabu cha Kutoka, yani Exodus, sura yake ni ya 4. Tusome mstari wa kwanza hadi wa 5. Exodus chapter 4 from verse 1 to verse 5. Biblia inasema hivi: Mose akamwambia Mungu, lakini Waisraeli hawataniamini wala kunisikiliza, bali watasema kuwa wewe Mwenyezi Mungu hukunitokea. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, unashika nini mkononi mwako? Mose akamwambia, fimbo. Mwenyezi Mungu akamwambia, itupe chini. Mose akaitupa chini fimbo hiyo, nayo ikageuka kuwa nyoka. Mose akaikimbia, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako umkamate mkia. Mose akanyosha mkono wake, akamkamata nyoka, akageuka tena kuwa fimbo mkononi mwake. Mstari wa 5, Mwenyezi Mungu akamwambia, hivyo Waisraeli watapata kuamini kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zao, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, nimekutokea. Naam, akafika pale, of course akafanya hivyo, na namuona pale Musa ambaye katika mstari wa kwanza pale akiwa na wasiwasi, anajiuliza, hey, nikienda kule Mungu, watu watajuaje wewe Mungu wewe ndio umenituma? Watu wataniamini aje? Akawa na maswali, anashindwa, je, itakuwaje nitakapoenda kule watu watakapokosa kuamini kwamba ni Mungu ambaye amenituma, na nitaprove aje? You know, it is their word against mine. Nitafika mahali itakuwa ni vigumu sana kuprove kwamba ni wewe umenituma. Na aliposema hivyo, Mungu naye akampa prove na akamwambia, una nini mkononi mwako? Na nikawa natafakari tu kuhusiana na jambo hili kupata kutambua kwamba Musa alikuwa analia akijua kwamba hana suluhisho. Kumbe suluhisho ambalo alikuwa anahitaji lilikuwa wapi? Mikononi mwake. Alikuwa ni kama ako nalo, amelishika, ako na suluhisho lake, lakini hajui. Nazungumza na mtu ambaye una swali, una hali ambayo inakusumbua, una mambo ambayo yamekusonga, lakini hujui utapata msaada wapi. Kumbe msaada wako ambao unahitaji uko more closer to you than you think. Uko karibu nawe sana. Do you know, sijui kama ushai, niruhusu nitumie mfano huu. Unapata kuna ndugu pale anaomba, anaomba Mungu nisaidie nipate mke wa kuoa. Dada pale anaomba, anasema Mungu nisaidie nipate mume wa kunioa. Wako kanisani, hawajai, wameonana kama ndugu na dada kanisani. Si kwamba ni ndugu na of course ndugu na dada katika Yesu. Wanapendana kama ndugu na dada pale kanisani, na hakuna kitu ishai click kwa akili kwamba huyu anaweza kuwa mke, huyu anaweza kuwa mume. Wakionana ni kama kabisa bro na sis. Inaishia hapo. Lakini wakati mmoja tu akiomba, kumbe hakujua jibu la maombi yake is just next to him or her. Wakati mmoja tu wazo likamkujia, by the way, akiomba tu, huyu dada anaweza kuwa mke mzuri. Nimeona, of course anamjua, habit zake anazijua. Kwa hivyo wazo likamkujia, lilipomkujia akiomba, akafunguka akili na akaona vile huyu dada ni mrembo, akasikia kumpenda. They ended up together, wakaoana. Lakini mbona hakuwaifikiria hivyo wakati ule mwingine wote wamekaa na huyu dada muda mrefu, na ndio huyu amekuja kushtukia tu wakati mmoja na akagundua vile huyu dada ni mrembo, akagundua vile anampenda na akaona anaweza kuwa wife material. Na huyu dada naye akapenda tu huyu ndugu hivyo hivyo, na hivyo wakaendelea na maisha ikaendelea. Sijui what happened kule nyuma ambako hawakuwa wanajuana, hawakuwa wanaongeleshana, hawakuwa wanafikiriana mambo hayo, yakafika tu mahali yakafanyika hivyo. Let me tell you, msaada ambao unahitaji, jibu la ombi ambalo unahitaji, it is more closer to you than you think. Do you know, at times tunafika mahali kama wanadamu tunaomba Mungu nipatie kitu fulani, na saa hizo pasipo kujua huenda yule neighbor ambaye ako hapo kando yako ana suluhisho la jambo ambalo wahitaji, lakini vile tu labda una kiburi uongeleshe hata jirani yako, hujui, umefika mahali umedharau. You know, usije ukadharau mtu yeyote. Kuna mtu labda una taaluma fulani ndani mwako, una kipawa fulani ndani mwako ambacho basi hakiwezi jitokeza kabisa, lakini kuna mtu tu Mungu ameweka kitu fulani ndani mwake, ataanzisha kampuni ambayo basi itakuja kutambua kipawa kilicho ndani mwako na akuexpose kule nje. Naongea na mtu ambaye uko pale unasema, Victor, mimi sioni. Hapana, wacha nikujuze, msaada ambao unafikiri uko mbali uko karibu na wewe kuliko vile ulivyofikiria. Do you know, msaada wa kwanza katika maisha yetu wakati ni wazazi wetu ambao Mungu alitupa. Hao wazazi, kama wazazi wangekataa kutusomesha, twende shule, tujifunze Kiswahili, tujifunze Kiingereza, tujifunze kucommunicate watu wengine, labda tujifunze tu lugha ya mama, ingekuwaje?
Ama basi kama si lugha usipate watu wa kuongea wakusaidia kujifunza kuongea. Ungejuaje kuongea? Ningejuaje? Hakuna. Kwa hiyo basi hao ndio msaada wa kwanza Mungu alitupatia, wakatulisha, wakatulea, tukafika mahala ambapo tumefika. Hivyo basi popote pale ulipo usije ukadharau yeyote. Kuna uwezekano ukawa umesoma kuliko mzazi wako, lakini usimdharau. Kuna uwezekano ukawa na pesa nyingi kuliko za mzazi wako, usije ukamdharau, maana wewe ukiwa nazo yeye ako nazo. Na usije ukamtenga, maana unapomtenga hujui ya kesho. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, na hisi kujuza hivi, Musa alijua kwamba hana msaada. Akasema mimi nikienda kwa wataniamini aje? Watajuaje kweli kabisa nimekuwa pamoja nawe Mungu? Maana how can I confirm? Maana siku hizo unajua ingekuwa nyakati za sasa, maybe angechukua simu arekod. Angechukua simu angalau arekod aseme wacha niwapelekee sauti yako Mungu. Lakini si nyakati hizo, zilikuwa tofauti. Kwa hivyo hangerekod. Kwa hivyo anauliza Mungu, sasa nitafanyaje, nitaendaje niongee mpaka waelewe kwamba kweli nilikuwa pamoja nawe? Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Aliweza kumpa mbinu. Akamwambia una nini? Umeshika nini? Jamaa akaangalia akamwambia nimeshika fimbo. Basi hiyo fimbo ndio Mungu aligeuza ikawa basi ndio muujiza mkuu katika maisha ya huyo ndugu. Wacha Mungu akageuze kitu ambacho hukudhania kikapate kuwa ndio suluhisho katika maisha yako, kikapate kuwa muujiza mkuu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Sijui ni kipi ambacho nacho, sijui ni nini ambayo unayo. Labda unasema Victor, mimi niko tu na bank account na hata sina pesa pale. Mungu akatende tu jambo litendeke. Unasema Victor, mimi niko na kabiashara tu lakini huenda unajiona huna chochote. Kuna yule mwanamke ambaye aliulizwa, wewe uko na nini? Akasema niko na kamafuta kidogo tu. Kwanza alisema sina kitu. Ukisikiza hiyo statement vizuri na tafsiri ambayo ni original pale, anasema kwamba mama aliulizwa nani, akasema sina kitu ila kamafuta. Yaani anamaanisha aka kamafuta kwake haikuwa ni kitu. Kwa hivyo alisema sina kitu ila kamafuta tu. Aliona acha niseme tu kamafuta kidogo tu kenye nimebakia nitengeneze mkate hapa nile mimi na mtoto wangu alafu tufe. Alikuwa anajua kwamba hii tunakula alafu tuende. Lakini mwishowe muujiza ukafanyika, mafuta haya yakawa mengi zaidi. Mungu akapate kukugusa pote pale ulipo. Unasema Victor, kati yangu mimi na utajiri nimebakia na shilingi 5,000 peke yake, nimebakia na shilingi 100 peke yake, nimebakia na coin na shilingi 20 peke yake, yani sijui nitafanyaje. Mungu akapate kumultiply kile ambacho uko nacho unaona ni kidogo. Mungu akapate kubadilisha mambo, muujiza ukapate kutendeka katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni kipi hicho ambacho unaona hauna, ni kidogo, lakini Mungu ana uwezo wote. Usidharau mtu, usidharau kitu, usidharau chochote. Sema niko haka kanyumba tu, niko na haka kakazi. Hujui hiyo kazi Mungu anaweza fanya ukapata promotion ukawa ndio kiongozi. Unasema ni kakazi, si kakazi, ni kazi. Mungu amekupa opportunity, zidi kumtumikia. Usidharau yeyote, maana hujui ni yupi Mungu atatumia kwa ajili ya next level yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakushukuru asubuhi ya leo, naomba kwamba Bwana tusaidie ili tukapate kusonga sawia na makusudi yako, kwamba tukafikie hiyo next level. Na Baba, zaidi ya yote Mungu, twakutumainia kwamba kile tulicho nacho hatutadharau mtu yeyote, bali tutakutazamia, maana hatujui utatumia yupi, na hata tuna deni la kuzidi kupendana. Mungu tusaidie, tuzidi kupenda mmoja na mwingine, tuthaminiane, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema. Niwapo ujumbe huu umekubariki mpendwa msikilizaji. Kwa wale ambao wanasikiliza redio, enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu kisha ipata chini ya video moja, click to video moja pale chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, na ukisha click subscribe, kando yake kuna kalama ka kengele, notification bell.